Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy kutokea katika nchi ya Botswana, ambapo mchezo huo umeweza kuchezwa katika uwanja wa kimataifa wa taifa wa Botswana. Kwa upande mwingine, mchezo huu ni wa hatua ya awali wa kutafuta nafasi ya kwenda kucheza hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa upande mwingine, siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba kiliweza kupambana kuhakikisha kwamba kinarudi na ushindi katika nchi ya Tanzania, na hakika kikosi hiko kikafanikiwa kuondoka na ushindi mbele ya kikosi cha Jwaneng Galaxy, ambapo Simba Sports Club waliweza kujipatia mabao katika kipindi cha kwanza, ambapo bao la Simba lilifungwa tu mapema katika dakika ya pili baada ya kupiga kona mchezaji Larry Bwalya, kisha golikipa wa timu ya soka ya Jwaneng Galaxy Pangua na mchezaji Tadeo Lwanga akapiga kibao kata na kisha mpira ukaingia wavuni, ambapo kwa upande mwingine goli hilo halikukaa muda mrefu. Kwa upande mwingine Simba dakika ya 5 tu kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la John Bocco, team captain, akaisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la pili. Kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kimeweza kupambana kuonyesha kwamba wao ni mabingwa, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa wanatafuta nafasi ya kwenda kucheza hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huu ni mchezo wa kwanza ambao Simba wameweza kuucheza na kupata ushindi wakiwa ugenini. Kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Simba kinajiandaa na mchezo wa marudiano ambapo mchezo huo utachezeka katika uwanja wa Mkapa tarehe 24. Kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kiliweza kuanza siku ya leo, basi golini ameweza kuanza golikipa Aishi Manula, na fullback namba 2 ameanza Shomari Salum Kapombe, fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, na fullback namba 4 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la mchezaji huyu ni Pascal Wawa, na Henock Inonga Baka Varane aliweza kucheza namba 5 siku ya leo. Na viungo wawili wa Simba chini, basi aliweza kuanza Sadio Kanouté na mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga ambaye siku ya leo aliweza kufunga goli kuisaidia Simba kupata bao la kwanza. Na viungo watatu wa juu ambapo mfumo wa Simba ni 4 2 3 1. Viungo wa juu winga moja aliweza kuanza Hassan Dilunga na winga mwingine akacheza mchezaji anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison, Efue Morrison mzee wa kukera. Na kiungo katikati alianza Super RB, yani Rally Kamucha Chabwalia, na kiungo na striker siku ya leo aliweza kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la John Bocco, ambapo katika kipindi cha pili kocha aliweza kumpumzisha mchezaji Larry Bwalya na akaingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni, na akaingia mchezaji anayefahamika kwa jina la Muzamiru Yasin akichukua nafasi ya Sadio Kanouté. Kwa maana nyingine kikosi cha Simba siku ya leo kimeweza kucheza kwa kujituma kwa sababu kinapeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Hebu dondosha maoni yako kutoka jinsi ambavyo Simba wamecheza, unawapongeza vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.